بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaingia katika mfululizo wetu mwingine katika fani ya fiqhi, tukiwa tunaangazia juu ya mambo manne yanayofanyiwa maiti. Katika kipindi kilichopita tulitazama namna maiti anavyooshwa, maiti mwanaume anaoshwaje na maiti mwanamke anaoshwaje, na leo tunaangalia namna ya kumvika sanda maiti mwanamke. Kumbuka, maiti baada ya kuoshwa alilazwa kwenye mkeka na kufunikwa nguo kavu. Sasa tunaanzia hapo kwamba baada ya kufunika na kumweka kwenye mkeka, kinachofuata ni nini? Kinachofuata tunachukua sanda ya mwanamke ambayo ilikwisha shonwa kama mnavyokumbuka, ikiwa ina vipande vitano, vipande viwili vyenye urefu sawasawa, kipande cha tatu kikiwa ni shuka ya kujifunga kiunoni au gagulo, na kipande kingine ni kwa ajili ya kanzu, na kipande kingine cha tano ni ukaya. Sasa hapa tunachotakiwa kufanyika hapa ni kwamba maiti atalazwa juu ya vipande vyote vitano. Naomba mchukue maiti mumlaze juu ya sanda, na tendo hilo linafanyika kwa upole kabisa. Baada ya hapo, maiti atavishwa ukaya, anamvalisha ile kofia, ukaya ule, bila kumfunua maiti. Na baada ya kumvisha ukaya itafuatwa kanzu, ambayo kanzu iko juu karibu na kichwa chake. Mnachukua hiyo kanzu mnamvalisha mpaka lile tundu lifikie kwenye mabega yake. Ifikie kwenye mabega yake. Na itateremshwa chini mpaka karibu na ipite eneo la shuka, ile shuka ya kujifunga kiunoni, ile kanzu ipite mpaka kwenye eneo la shuka kwa chini. Baada ya hapo atafungwa shuka kianzia upande wake wa kushoto, kisha inafuatia kulia. Kushoto ni wapi? Huko. Kwa hiyo huku. Kwa hiyo huku unafunika kulia. Na baada ya kumaliza kulia kufunika kushoto, upande wa kulia nao unafunika upande wa kushoto. Sasa unarudishia huko kulia kuleta huko kushoto. Hapo kwa kuwa maiti ameshafunikwa gubigubi, mnaweza mkaondoa hiki kitambaa cha juu. Ishushe chini kidogo hiyo na kanzu hiyo nani hiyo gagulo ifunike miguu. Lakini ule kumbuka, ukaya sehemu iliyoshonwa ikae juu, sehemu iliyoshonwa ikae juu. Tayari? Haya, Kisha baada ya hapo mnachukua zile shuka mbili, mnaanza shuka moja kuanzia kushoto. Kushoto ni huku, unafunika kwenda kulia, alafu unachukua kulia kuja kushoto. Baada ya hapo mnachukua ile nyingine ya mwisho, unaanza kulia kuja kushoto, kushoto kuja kulia, alafu kulia kuja kushoto. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata ni kufunga katikati kwa kamba. Mnaanzia katikati, mnafunga kwa kamba ili muweze kupata balance. Kisha mnakuja kichwani. Hufungi kichwa, unafunga juu ya kichwa, juu ya kichwa huko huko juu huko, Kama vile unavyofunga pipi, pipi yote unaiacha katikati na miguuni nako hivyo hivyo. Baada ya hapo inachukuliwa mkeka, unaanza kufunika kutoka kushoto kuja kulia, halafu unaanza kulia kuja kushoto, malizia na kulia kuja kushoto, huku unafunika hivyo, halafu unachukua upande wa pili unafunika. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza namna ya kumkafini maiti mwanamke mtu mzima. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia masomo yetu mengine yanayoendelea ikiwemo namna ya kuzika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.